Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu ni kujuze kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati mchana huu hapa. Mpenzi mtazamaji, kama unavyojua mzozo bado ni mkubwa sana kati ya Israeli pamoja na Lebanoni. Sasa tunaambiwa kwamba UN imesema kwamba haitauondoa walinda amani kutoka pale Lebanoni. Umoja wa Mataifa umesema kwamba walinda amani wake wa kusini mwa Lebanoni watasalia katika nyadhifa zao licha ya matakwa ya mara kwa mara ya Israeli kwamba wanapaswa kuondoka na kuachia vikosi vyake vilivyoko huko. Mkuu wa operation ya ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa Jean Pierre amewaambia waandishi wa habari mjini New York kwamba uamuzi wa kuacha kikosi cha UN viendelee kusalia katika nafasi yake umeungwa mkono kikamilifu kabisa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na nchi wanachama ambazo zinachangia wanajeshi katika vikosi hivyo. Wanasema siku ya Jumapili, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alionya waziwazi kabisa ukiukwaji wa Umoja wa Mataifa kuhama kutoka katika kambi zake kusini mwa Lebanoni ambazo alisema kwamba zinatumika kama ni ngao kwa wapiganaji wa Hezbollah. Lakini Umoja wa Mataifa umesimama kidete. Mkuu wa ulinzi wa amani amesema sana kwamba ni muhimu kwamba vikosi vyake viendelee kusalia. Mkuu wa ulinzi wa amani amesema ni muhimu kwamba vikosi vyake viendelee kusalia mahali pale na kutekeleza jukumu ambayo walipewa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kusaidia raia. Israeli inahoji kuwa Umoja wa Mataifa umeshindwa kuzuia Hezbollah kujenga mahandaki na kuweka silaha kama maroketi pamoja na makombora karibu na mpaka, kinyume na makubaliano ambayo yalimaliza vita vya mwisho kabisa miaka 18 iliyopita. Umoja wa Mataifa umesema kwamba dhamira yake ni kusaidia pande ambazo zinahusika katika mzozo huo na sio kutekeleza makubaliano, na imeishutumu Israeli kwa kulenga vituo vyake kimakusudi, huku walinda amani watano wakijeruhiwa katika kipindi cha wiki moja iliyopita. Wanasema tuhuma ambazo Netanyahu amezikanusha kabisa. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa mawaziri katika masuala ya kigeni ya Umoja wa Ulaya ambao wamekutana Luxembourg siku ya jana wameonyesha mgawanyiko kuhusu mzozo wa Mashariki ya Kati ambao unaendelea kati ya Israeli pamoja na makundi ya Hezbollah pamoja na Hamas. Mawaziri wa mambo ya kigeni wa Umoja wa Ulaya wamekutana katika mkutano wao kushindwa kuficha tofauti zao kuhusu mzozo ambao unaendelea Mashariki ya Kati. Waziri wa mambo ya kigeni wa Luxembourg amesema kwamba wazi kwamba umoja huo sasa unakosa ushawishi na kwamba kuna mgawanyiko mkubwa kati ya mawaziri hao. Katika majadiliano, baadhi ya mawaziri walilaumu mashambulizi ya hivi punde ya Israeli dhidi ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanoni, ambapo wanapambana na wanamgambo wa Hezbollah ambao wanaungwa mkono na Irani. Uingereza ikiwasilishwa na waziri wa mambo ya kigeni David Lammy ilishiriki katika mkutano huo kwa mara ya kwanza baada ya miaka miwili. Anasema kwamba usalama wa Uingereza pamoja na Ulaya hauwezi kuwa na mgawanyiko, iwe ni kuhusu uvamizi wa Urusi nchini Ukraini au masuala makubwa ya Mashariki ya Kati. Ni muhimu kwa Uingereza pamoja na Ulaya kuwa thabiti kabisa, David Lammy alisema hayo. Katika mkutano huo, mawaziri wa Umoja wa Ulaya pia wametangaza vikwazo dhidi ya watu watano na kampuni moja kwa tuhuma za kujaribu kuiumbisha Moldavia. Katika hili wanasema sehemu ya juu kabisa za Umoja wa Ulaya kupunguza ushawishi wa Urusi katika bara hilo. Waliowekewa vikwazo ni pamoja na gavana katika mkoa wa Ganga nchini Moldavia na maafisa wengine ambao wamehusika na shughuli za watu ambao wanataka kujitenga katika eneo hilo. Aidha, mawaziri hao wametangaza vikwazo dhidi ya naibu waziri wa ulinzi wa Irani pamoja na maafisa wa bunge wa Irani. Pia vikwazo hivyo vinatokana na tuhuma za kushiriki katika kupeleka Urusi drone, makombora pamoja na vifaa vingine ambavyo vinatumika katika vita vya Ukraini. Wanasema pia Galandari pamoja na maafisa sita wa bunge wamepigwa marufuku kusafiri kutoka Umoja wa Ulaya pamoja na mali zao zimeshikwa. Umoja wa Ulaya pia umetangaza kushikilia mali za mashirika ya ndege ya Irani, Mahani pamoja na Saha ambayo yanatumika kupeleka drone pamoja na kombora ambayo yametengenezwa pamoja na Teherani. Mpenzi mtazamaji, Bado tuko hapa hapa Mashariki ya Kati. Tunaambiwa mzozo wa Mashariki ya Kati anakuambia kwamba umeweka hatari ya uchumi katika dunia. Bei ya mafuta imepanda kufuatia uvumi kwamba Israeli huenda ikalenga vituo vya mafuta au vya nyuklia vya Iran. Wanasema je, bei zinaweza kufikia dola 200 kwa pipa au itakuwaje ikiwa kuna ziada ya mafuta ambayo itapunguzwa athari hizo? Wanasema wakati Irani ilipovurumisha makombora takribani 180 ya masafa marefu kuelekea Israeli wiki moja iliyopita na kusababisha uharibifu mdogo na watu kujeruhiwa, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alionya kwamba Teheran ilifanya kosa kubwa huku akiahidi kulipiza kisasi. Shambulio la kwanza la Iran dhidi ya Israeli mwezi Aprili ambalo lilijumuisha drone takriban 300 pamoja na makombora ambalo lilijibiwa kwa hatua za wastani, lakini maafisa wa Israeli mara hii wameapa kulipiza kisasi kwa nguvu kubwa na hivyo kuchochea uvumi kwamba Israeli inaweza kulenga miundombinu ya mafuta ya kijeshi pamoja na nyuklia nchini Iran. Netanyahu anakabiliwa na mashinikizo makubwa kutoka katika baadhi ya maafisa wakuu wa Israeli akiwemo waziri mkuu wa zamani Yair Lapid kushambulia maeneo nyeti ya Iran, huku rais wa Marekani Joe Biden akitoa wito wa kujizuia, huku akisema kwamba mnamo Oktoba 4 kuwa ikiwa angelikuwa katika nafasi ya Israeli angevishambulia miundombinu ya mafuta ya Iran. Wanasema tangu kutokea mashambulizi ya hivi karibuni ya Iran, bei ya mafuta imepanda maradufu. Mafuta ghafi yamepanda kwa asilimia 17 katika wiki moja hadi kufikia dola 81.16, ingawa bei zimepungua tena baada ya wanamgambo wa Hezbollah ambao wanaungwa mkono na Irani kuashiria utayari wa kusitisha mapigano katika mzozo wake ambao unaendelea na Israeli katika eneo la mpaka wa Lebanoni. Iwapo Israeli itashambulia na kuharibu miundombinu muhimu ya mafuta ya Iran, hilo linaweza kuondoa upatikanaji wa karibu mapipa milioni 2 kwa siku katika soko la kimataifa la mafuta, na hivyo kusababisha baadhi ya wafanyabiashara kuhofia kwamba bei ya mafuta inaweza tena kupanda. Kwa mara ya mwisho bei ya mafuta ilifikia dola 100 kwa pipa muda mfupi tu baada ya Urusi kuanzisha uvamizi wake kamili nchini Ukraini mnamo Februari mwaka wa 2022. Blanchard Cheptop, mchambuzi mkuu katika benki ya Sweden, ameliambia wiki iliyopita shirika la utangazaji la Marekani CNBC kuwa ikiwa Israeli itaangamiza vituo vya mafuta nchini Iran, basi bei ya mafuta inaweza kupanda haraka kufikia dola 200 au zaidi kwa pipa moja. Iran ambayo ni moja ya wazalishaji wakubwa wa mafuta duniani inakabiliwa na vikwazo vikali vya kimataifa katika suala zima la uuzaji wa nje wa mafuta kutokana na mzozo wa muda mrefu pamoja na nchi za magharibi juu ya malengo ya Teherani ya kuanzisha silaha za nyuklia. Lakini licha ya hayo, mauzo ya mafuta ya Irani yalifikia kiwango cha juu kabisa katika kipindi cha miaka 5 kwa kuuza mapipa milioni 1.7 mwezi Mei, hii ikiwa ni kulingana na kampuni ya Vortex ambayo ni ya ufuatiliaji wa masuala ya nishati. Takriban asilimia 90 ya mafuta ya Irani yanauzwa kinyume cha sheria nchini China kwa kutumia karibu meli 400 za Irani ambazo zinasafirisha kimagendo na kutumia mbinu mbalimbali ili kukiuka vikwazo hivyo. Colex Kenny, mkurugenzi mtendaji katika shirika la ushauri la Costas Energy lenye makao yake mjini London, Uingereza, ameiambia DW kuwa uchumi wa Irani unategemea mno mapato ambayo inapata kutokana na mauzo yake ya mafuta na kwamba usumbufu wowote katika mapato hayo utakuwa na athari kubwa kwa uchumi wa taifa hilo. Lakini wachambuzi wengi wanasema kuna uwezekano mkubwa Israeli ikashambulia miundombinu ya kijeshi na kuzilenga zaidi taasisi za serikali katika mji wa Tehran.